Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ali Ismail, nakuozesha binti yangu Gift Saidi kwa idhini, kwa ridhaa yake, nimekubali kumuoa kuwa mke wako.
Naam, nimekubali kumuoa Gift Saidi kwa mahari tuliyokubaliana.
Haya, ndugu zangu, naomba mnisikize kwa makini sana. Kuna surprise. Nimesemaje? Nimesemaje? Kuna surprise. Nimesemaje? Hebu semeni kwa nguvu nisikie basi. Huyu Babu Ali huyu. Mnamuona eh? Si mmemuona mlemavu? Si nimesema kwamba anafanya kazi? Nikasema ya kuwa kazi yake ana bajaji anapeleka mahesabu, si ndio? Na manake sio ya kwake, si ndio? Na kwa mbwembwe zake akasema ndoa yangu nataka ifungishwe na Sheikh Abdul Qadir, na imekuwa au haijawa? Sharif Abdul Qadir anasema kuanzia sasa bajaji airudishe kwa muhusika ya kwake hiyo. Takbir!
Takbir! Takbir!
Takbir!
Takbir!
Takbir!
Takbir!
Allahu Akbar!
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 Mashallah, chombo kimeingia.
Babu Ali sogea mbele. Na Sharif Abdul Qadir amekunjulia rangi ile ile ya Yanga.
Takbir!
Maana ingekuwa nyekundu
Takbir!
angebadilisha rangi. Naomba Mheshimiwa Zungu, Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Naibu Waziri na Sharif Abdul Qadir mumkabidhi rasmi bajaji yake, na imeandikwa Babu Ali. Hakuna kupeleka mahesabu tena, mahesabu yanakwenda kwa nkeo. Takbir!
Thamani yake.
Thamani yake ni 8,300,000. Takbir!
Takbir!
8,300,000.
Ni surprise ya kimataifa kutoka Sharif Abdul Qadir Ibn Muhammad Al-Adal kwa Babu Ali. Mashallah. Yani haya ndio maneno yale tuliyopata kwa babie wana babie Shegele kwamba ndoa inaondosha ufukara. Alhamdulillah. Ameoa, lakini si tu kuwa ameoa, ametoka kwenye sababu ya maisha ya kutumwa anaenda kwenye sababu ya maisha ya kumiliki mwenyewe. Takbir! Tunamwomba pia Omar Muhammad Abdullah asogea. Omar Muhammad Abdullah. Babu Ali analia kwa furaha maskini. Babu Ali analia kwa furaha. Allah mhifadhi ndugu yetu na amzidishie inshallah na awazidishie maharusi wote. Alhamdulillah. Huo ndio Uislamu. Na kuombeni wazee wangu, viongozi wangu, mrejee katika meza, tuendelee sasa kwa wanandoa kumi kumi.
Ninaomba mashehe 10 ambao ni makadhi ambao sasa wataanza kufungisha kwa ule mtindo wa watu 10 10. Wa kwanza ni Sheikh Shaban Ibrahim, tunakuomba upande kwenye stage, na wahusika wa hapa waelekezeni mashehe namna ya kukaa. Lakini pia Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, Sheikh Abdallah Al-Mundhiri, Mheshimiwa mgeni rasmi ana neno anataka kusema, ana neno anataka kusema.
Mheshimiwa Mufti na waumini na shehe wote, kwanza kitendo hiki cha Shehe Sharifu wetu ni cha kupongezwa. Sasa kama mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Basil Tembo ameshatuma 500,000 kwa meya wetu wa jiji, na mimi nishamtumia 500,000 meya wetu wa jiji, na meya jiji mwenyewe kaweka 500,000 yake. Naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu kaweka 500,000, hizo ni milioni 2 tumemkabidhi meya, na meya kesho anamwita Babu Ali amkabidhi hela zake za mafuta za kuanzia biashara yake, ili Mwenyezi Mungu amjalie yeye na mke wake. Basi ni hayo. Mheshimiwa Meya, kesho Babu Ali weka mpango aje ofisini, utampa milioni 2 zake.
Pamoja na zawadi hiyo kuna dola 100 kutoka kwa naibu balozi wa ubalozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania, Mheshimiwa Fahad, yeye amempa dola 100 ambayo ni 260,000 na kitu hivi. Aidha fi hadia li akh Ali min Saada Fahad li akh Ali. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.
Inshallah, hii ni baraka ya rangi ya kijani inshallah.
Tunawashukuru sana viongozi wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi Samahat Mufti, Mheshimiwa naibu waziri, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na viongozi wetu, Mheshimiwa Saidi Meya, tunaomba wasituketi ili tupate kumalizia. Na zoezi lilobaki, pamoja ni kwamba idadi ni kubwa, lakini litafanyika kwa haraka na kwa muda mfupi insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Jina langu naitwa Sheikh Salim. Mimi ni mlezi wa Fadhakkir TV. Nimekuja mbele yenu watukufu wa Islam kuja kuwaomba michango mbalimbali ya kuweza kuendesha kituo chetu. Jambo la kwanza, tuna matatizo ya vifaa vya kufungulia radio, na pili, tunahitaji vifaa mbalimbali vya kuendeshea hii TV ili iweze kufanya kazi. Kama mnavyojua, haya ni masala ya usuyodini, na lililo kwa msingi Allah anasema faliyatanafasil mutanafisun. Allah pia anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Pia Allah katika Qur'ani kasema mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathal habba ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Katika hii aya Allah anatolea mfano kama mtu anapanda punje moja zinapatikana saba, katika zile saba kila punje moja inazaa 700, na Allah anamzidishia anayemtaka katika masuala haya ya utoaji, na Allah pia ni mwenye mkunjufu na Allah pia ni mwenye kujua. Kwa hiyo jitahidini watukufu wa Islam kuchangia kwamba haya tuliyozungumza, wa matuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, yale uliyoyatoa Allah kwa tabaraka wa taala unayakuta kwake. Lakini si hivyo hivyo tu, pale utakapokuwa unakufa pia Allah tabaraka wa taala atakuwa amekuonesha kile ulichofanya kwako wewe ni muhimu sana, kwamba unakutana na khairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Suleiman Hamad Muhammad. I'm the one among the member and family of Fadhakkir TV. I insist to you to keep on watching and listening Fadhakkir TV. Don't forget to donate Fadhakkir TV by using our phone numbers below. But also don't forget to subscribe our channel by using YouTube Fadhakkir TV, Instagram Fadhakkir underscore TV, TikTok Fadhakkir TV, and Facebook Fadhakkir TV. Fadhakkir innama anta mudhakkir.
Salamun ala man radda salamun wa salamun hatta ala man lam yarud. Wa ana usallimaka anta ya habibi alladhi anta nadarta ilayhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana ismi Khamis Said Kabuma, mudhi'un min Fadhakkir TV. وصلت أمامكم عشان لأسأل في بعض الأدوات الفذكر TV. يعني عندنا لدينا وسائل الإعلام يحتاج كثيرا كثيرا مساعدتكم حول في الميكروفون، كاميرات، وفي بعض الحاجات التي توجد في وسائل الإعلامات. بس أسألكم مؤسسات الجاليات الإسلامية والغني والغنية عشان التبرع المهم جدا حولكم. بس أسألكم أن تساعدنا في هذه الأمور، لأن هذا القناة الإسلامية. نسألكم على من يتأثر بهذا بس يتصلوا بنا على رقم الهاتف التي تظهر في أمامكم في قدام. أنا ما عندي زيادة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.